بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia albabu sadis ambao ndio mlango wa mwisho katika hiki kitabu, الفصل الثالث موقف الأمة الإسلامية من المبتدعة ومنهج أهل السنة والجماعة في الرد عليهم. Msimamo wa umma wa Kiislamu dhidi ya wazushi katika dini ya Allah na mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika kuwarudi watu wa bid'a. Mwanzo kabisa, kabla sijaanza kulizungumzia hili au kulisoma hili, napendelea kutanguliza kusema kuwa mara nyingi unapoizungumzia tauhid kuna baadhi ya watu huchukizwa na hilo na kusema kuwa haya mambo ya ikhtilafu haina haja kuyaleta watu wakateta. Hivi niwaulize swali, kuna ikhtilafu katika suala la kuwa Allah ni mmoja peke yake astahiki kuabudiwa? Kuna ikhtilafu kuwa Allah peke yake ndiye astahiki kuabudiwa? Ikiwa kuna ikhtilafu kama hilo, basi tushanyanyua mikono kwa watu kama hao. Maanake ikiwa wao hawaitakidi kuwa Allah ni mmoja anayeabudiwa, basi waabudu wanavyovitaka wao, na sisi tutakhtalifiana na wao siku zote, sababu hatuwezi kukubali kuna ikhtilafu kuwa je, Allah peke yake ndio astahiki kuabudiwa ama yafaa kuabudu pia sanamu. Na hapa hapa ingia unapozungumza katika uwajibu wa kufuata sunna na uovu wa kuzua katika dini. Pia wako baadhi ya watu wanazungumza maneno kama haya yalete ikhtilaf katika umma. Twasema ikiwa mtu hatosheki na sunna ya Mtume sallam akaamua kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani aliyetaka kukhtalifiana na mwenzake? Aliyebakia katika sunna ama aliyezua katika dini ya Allah? Bila shaka ni yule aliyezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna uwajibu wa Waislamu kuelimishana kuwa ni wajibu kwa Muislamu kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atosheke nao. يقول العلامة الفوزان حفظه الله: موقف أهل السنة والجماعة من المبتدعة. موقف Msimamo waliokuwa nao أهل السنة والجماعة dhidi ya wazushi, dhidi ya watu wa bid'a. ما زال أهل السنة والجماعة يردون على المبتدعة، hawakuacha. ما زال استمرارية، hawakuacha أهل السنة والجماعة tangu wale wa mwanzo mpaka leo kuwarudi wazushi katika hii dini, ahlul bid'ah. Wayunkiruna alaihim bid'ahum, na kuwakataza na kuzikemea bid'a walizozizua. Wayamnaunahum min muzawalatiha, na huwakataza kutokamana na kufanya ule uzushi, huwakataza. Wa ilaika namadhij min dhalika. Pengine waweza kuona kuwa hili jambo tumeanza kulizungumza leo, la, hapa atatoa mifano, na mifano aliyoitoa hapa ni ya masahaba, namna walivyokuwa wakiamiliana na uzushi na wazushi. Na sisi tuna mfano mzuri sana kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhu, sababu wao ndio wanafunzi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. عن أم الدرداء قالت، أم الدرداء رضي الله عنها سمع دخل علي أبو الدرداء مغضبا، aliingia kwangu mimi Abu Darda akiwa amekasirishwa na jambo, akiwa ana ghadhabu, kama amekasirishwa na jambo. Faqultu lahu malak, mke huyo akamuuliza mumewe, una nini? Amuuliza Abu Darda. Faqala radiyallahu anhu, wallahi ma a'rifu fihim shay'an min amri Muhammadin illa annahum yusalluna jami'a, sijui chochote kwa hawa watu katika yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallam isipokuwa waswali jamaa, yani katika sunna iliyobakia waswali jamaa, lakini mengi niliyoona na wao ni mambo ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa haya ayazungumza Abu Darda radhiyallahu anhu katika zama ambazo masahaba walikuwepo, kefu lau angeliishi leo angesema nini radhiyallahu anhu? Wengi katika wale wanaofanya uzushi katika dini hufanya kwa madai kuwa nia yao ni kheri, tunachokusudia sisi ni kheri, nia zetu ni nzuri, bali mpaka yafikia hadi mmoja katika wazushi aulizwa na mtu kufanya jambo fulani yafaa la bid'a la uzushi, asema amuuliza yule muulizaji, kwani wewe waonaje, ni kheri ama ni shari? Asema mimi naona ni kheri. Ambia basi fanya, maadamu wewe ni kheri fanya. Fahamu? Kwa maadamu mtu yuona ni kheri yeye, kwa wao ana ruhusa ya kufanya anachokitaka maadamu ona ni kheri. Je, ndivyo hivi walivyofahamu masahaba wa Mtume sallama kuwa mtu akiona jambo ni kheri basi alifanye tu, ama kuna mambo mengine ya kutizama katika jambo kama lile? Hili sitalijibu mimi, sababu nikijibu mimi waweza kusema bwana yule jamaa pale bwana akatunga mambo yake. Tutamwacha sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tujibie hili swali. Wasemaje ewe Ibn Mas'ud radhiyallahu ank, hivi ni sawa mtu kufanya jambo akiliona ni kheri? Hasikiliza ili tukio makini kabisa. عن عمرو بن يحيى قال: سمعت أبي يحدث عن أبيه قال: كنا نجلس على باب عبد الله بن مسعود قبل صلاة الغداة، أي صلاة الفجر. Walikuwa wakikaa katika mlango wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asubuhi, kama msubiri. فإذا خرج مشينا معه إلى المسجد, akitoka tutembea na yeye kuelekea wapi? Msikitini. Fajaana Abu Musa al-Ash'ari, siku moja tumekaa akaja sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Faqala akharaja alaykum Abu Abdurrahman ba'du, je, ashatoka Abu Abdurrahman ibn Mas'ud? Qulna la, tukamwambia la, hajatoka. Fajalasa ma'ana, akakaa pamoja na sisi. Na hii ni ihtiram, heshima kubwa aliyokuwa nayo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwa ndugu yake sahaba mwenzake Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na hii ni katika ihtiram waliokuwa nayo salafu salih kwa ulama. Wewe tizama leo ile hali ilivyo na watu wanavyowachukulia wanaovioni kama si chochote tu, bali mtu tu aweza kukaa akamtusi mwana wa chuoni bila ya kujali. Hakuna heshima kabisa. Hawa watu wanaheshima mpaka kumgotea Ibn Mas'ud, hawamgotei kwenye nyumba yake, wamsubiri nje, wamsubiri atoke.
Ilikuwa anao uwezo sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kugota mlango, Ibn Mas'ud toka toka naja na wewe, lakini akakaa na wao akatulia pale hatta kharaja, mpaka alipotoka. Falamma kharaja qumna ilayhi jami'an, alipotoka tukasimama sote, sababu tuenda zetu msikitini. فقال يا أبا عبد الرحمن إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته ولم أرى والحمد لله إلا خيرا. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه سمع kumwambia Ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, hakika mimi nimeona pale msikitini jambo sasa hivi mmeliona ni kama mmeliona geni hivi, na hili jambo naliona kama lina walakin na masuali ndani yake. Na kitu kilichomfanya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asiwakataze wale watu kile alichokiona cha kigeni kile kinachofanyika pale, asema walam ara walhamdulillah illa khairan, sikuona isipokuwa khairi, nimeona jambo la khairi mimi. Qala wama huwa, umeona nini, kitu gani? Qala in ishta fasatarahu, Allah akikupa umri utaona kwa macho yako, utaona mwenyewe. Qala raaitu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salah, nimeona watu msikitini wamekaa makundi makundi, hilaqan yani wametengeneza maboma hivi, hapa boma, pale boma, pale boma, wasubiri swala, wasubiri swala, watu waswali. Fi kulli halqatin rajul, katika kila halqa moja kulikuwa na mtu mmoja ndio kama kiongozi wao. Wa fi aidihim hasan, na katika mikono yao wamebeba vijiwe vidogo vidogo, hasan. Fayaqulu, kisha yule mmoja ambaye ndiyo kiongozi wa kile kikao asema kabbiru mia, leteni takbira mia. Fayukabbiruna mia, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka afike ngapi? 100. Fayaqulu halilu mia, leteni tahlil mia, la ilaha illa Allah. Fayuhalliluna mia, la ilaha illa Allah, mara ngapi? 100. Fayaqulu sabbihu mia, leteni tasbih 100. Fayusabbihuna mia, subhanallah, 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 100 marra, mara 100. Ibn Mas'ud baada ya kumsikia yale maneno akamwambia, qala famadha qulta lahum, ulipoona wafanye hivyo ukawaambia nini? Faqala ma qultu lahum shay'a intidhara ra'ika, mimi sikuwaambia kitu, nilikuwa nasubiri rai yako. Angalia heshima aliyokuwa nayo, kuwa aitakidi Ibn Mas'ud ni mwanachuoni mkubwa kuliko yeye. Kwa sikuweza mimi kutangulia juu yako, kasubiri wewe utasema nini katika swala hili. Au intidhara amrika, nasubiri amri yako, usemaje? Qala afala amartahum an ya'uddu sayiatihim, je, hukuwaamrisha wahesabu madhambi yao? Sio watarajia thawabu, ungewaambia wahesabu madhambi yao. Wadhaminta lahum an la yadhi'a min hasanatihim shay, kwa sababu ni Waislamu, hasanat zao walizozifanya ambazo zaambatana na sunna watazipata, hiyo hakuna shida. Lakini kile ambacho si cha sunna ukakifanya wewe ni makosa na madhambi waandikiwa badala ya thawabu. Taha, hizo story ndio sitaki. Sa story sitaki, waambia wenzako, msikia? Yatosha, kuna fujo hapo, alafu mpiga story. Allah yahdina wa iyyakum. Tayib, qala thumma madha wa madayna ma'ahu, kisha Ibn Mas'ud akatoka na sisi tukaenda pamoja na yeye, tuko pamoja na yeye.
Hatta ata halqatan min tilka alhilaq, Bin Mas'ud akaja mpaka katika halqa, katika zile hilaq zilizokuwa pale msikitini, amewaona sasa. Fawaqafa alaihim. Na hivi ndivyo inavyotakikana kwa kila aliye na elimu kukabiliana na uzushi katika dini. Akasimama pale juu yao, faqala ma hadha alladhi arakum tasna'un, hivi nyinyi mwafanya nini hapa? Hiki kitu ninachoona mwafanya nini? Kwa mfano, umeona watu wameketi msikitini wafanya maulidi, pa pa pa, piga twari, piga kitwari, alafu ya Rabbi sal, wacheza hivi. Ukasimama ukauliza, hivi nawaona mwafanya nini nyinyi hapa? Ma hadha alladhi arakum tasna'un. Sikiliza jawabu lao, limefanana hawa pia. Qalu ya Aba Abdurrahman hasan na'uddu bihi at-takbir wat-tahlil wat-tasbih wat-tahmid, ni vijiwe tu hivi ambavyo tuvitumia kuhesabu takbira zetu, tahlil la ilaha illa Allah, tasbih zetu na tahmid alhamdulillah, ndio tutumia kuhisabia. Na hao wengine watasema ni twari tu, twapiga ngoma, twacheza, twamswalia mtume huku tukicheza, kisha twala biriani na pilau. Kama hawa walikuwa sikula na wasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hawa waweza kujibu hivyo, na hawa kwetu watajibu kuwa sisi tumeshika hii ngoma ndani ya msikiti, twapiga ngoma, twacheza, lakini tumswalia mtume sallam, kama vile wale wasema fanya tasbih na wamswalia mtume sallam. Qala fa'uddu sayiatikum, basi hisabuni madhambi yenu. Hao mnayofanya ni madhambi, si thawabu, ni makosa. Fa ana dhaminun an la yadhi'a min hasanatikum shay, mimi nachukua dhamana hasanat zenu mlizofanya sawa haipotei kitu, lakini hii sayiat. Waihakum ya ummata Muhammad, ole wenu enyi ummati Muhammad. Ma asra'a halakatakum, ni haraka iliyoje kuangamia kwenu. Haulai ashabuhu mutawafirun, fahamu sahaba pale. Hawa masahaba wa mtume wake sallam, mtume wa Allah, masahaba wake wako wengi hapa. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na nguo za mtume salama zile pale hata kuchakaa hazijachakaa bado, juzi tu mtume salama mfariki. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake bado havijavunjika, viko vile vile havijavunjwa bado. Ukiuliza mtume salama alikuwa akitumia bakuli gani, lile pale, kikombe gani, hiki hapa, bado viko, athari zake bado zikuonyesha kuwa ni muda mfupi tu kutoka kuondoka kwa mtume sallam. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammad, nyinyi itakuwa mko katika milla ambayo ina uongofu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallam, mmemshinda Mtume sallam. Au muftatihu baba dalalatin, au nyinyi mwafungua mlango wa upotofu. Na ni ipi ndiyo sawa hapa? Wafungua mlango wa upotofu, hawezi kuwa uongofu zaidi ya Mtume sallam. Qalu, sikiliza jawabu sasa. Jawabu hili kila khurafi duniani ajibu hivi, kila mzushi katika dini ajibu hivi. Wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Hasa tumia aya waf'alu alkhaira, waf'alu alkhaira. Hata Allah ametuambia waf'alu alkhaira, tufanye khairi. Lakini khairi nini? Khairi ni unaona wewe na mimi. Ingelikuwa kheri tunavyoona sisi, basi hakuna haja ya kutumilizwa mitume. Mitume hawana haja ya kutumilizwa ikiwa mimi na wewe tuweza kufikiria tukajua kheri ni hii na shari ni hii. Yani ni kutumilizwa mtume wa Allah alayhi wasallam akaja kutubainishia kheri, mpaka kusema kuwa hakuna mtume yote aliyetumilizwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Illa, isipokuwa mtume kama yule, dalla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, aliwaongoza umma wake kwa ile khairi ambayo ajua ni khairi kwa wao. Wa andharahum sharra ma ya'lamu lahum, na kuwaonya shari anaojua kuwa ni shari kwa wao. Hiyo ni kazi ya mitume. Hawa wakasema ma aradna illa alkhair, hatukutaka sisi isipokuwa kheri. Sasa wale wanaosema kuwa maadamu ni kheri mimi naweza kufanya, wasikilize jawabu hapa, si langu mimi, la sahab. Ibn Mas'ud qala wa kam muridin lilkhairi lan yusibahu, ni wangapi wanaotaka kheri hawawezi kuipata, kwa sababu huwezi kuipata kheri isipokuwa kwa kupitia mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kile alichotuongoza kuwa ni kheri kitabakia kuwa ni kheri, na kile alichokisema kuwa ni shari kitabakia kuwa ni shari. Hakuna kheri utaijua wewe hakuijua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali kila kheri sisi tuamini kuwa mtume wetu ametuongoza kuifanya. Alhamdulillah, na dini imekamilika kabla yeye kuondoka duniani. Kisha akasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam haddathana anna qauman yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ametuhadithia sisi kuwa hakika kuna watu wataisoma Qur'ani haifiki au haipiti mitulinga yao. Wa aimullah, na apa, la adri la'alla aktharahum minkum, sijui lakini huenda wakawa wengi wenu watakuwa katika nyinyi, nyinyi ndio mtakuwa hao watu. Wameanza na mlango mtu aweza kuona ni mdogo wa bid'a, lakini mlango huu mdogo wa bid'a ukafungua milango mingi mikubwa ya bid'a, ukafungua milango ya bid'a. Thumma tawalla anhum. Ibn Mas'ud baada ya kuambia haya maneno akaondoka akawaacha. Faqala Amr ibn Salama, Amr ibn Salama sema ra'ayna 'ammata ulaika yuta'inunana yawma an-nahrawan ma'a al-khawarij, wengi katika wale waliokuwa katika vikao vile tukawaona dhidi yetu wako katika nini? Safu ya Khawarij waliompiga vita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wale wale ambao walikuwa wataka khairi, lakini bid'a ile ikawavutia wao mpaka kuingia katika bid'a ya khuruj, wakasimama katika safu dhidi ya masahaba Mtume Muhammad sallam kuwapiga vita. Kwa hivi ndivyo salafu salih katika masahaba na waliokuja baada ya wao wakawafuata kwa wema, walikuwa wakikabiliana na uzushi na wazushi, kuwakataza kile kitendo wanachokifanya. Jaa rajulun, au ambia punguze sauti na mafujo sana. Qala jaa rajulun ila al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah. Mfano mwingine ni al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Malik rahimahullah, imamu dar al-Hijra, ni mmoja katika maimamu ambao haya madhehebu manne moja lao afuatwa al-Imam Malik rahmatullahi alayhi, madhehebu ya fiqh. Ni mwanachuoni mkubwa aliyeishi Madina. Amekuja bwana mmoja kwa Imam Malik, faqala, akamwambia min aina uhrimu, nihirimie kutoka wapi? Nianze wapi kuhirimia ili nianze kufanya matendo yangu ya haji ama umra? Faqala min almiqat alladhi waqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ahrama minhu. Miqati ya watu wa Madina wapi? Dhul Hulaifa. Anza pale pale alipoweka Mtume sallam Dhul Hulaifa, anza pale ile ile miqat ambayo Mtume sallama ye mwenyewe alianzia pale na yeye ndo aliwekea watu wa Madina. Faqala ar-rajulu fa in ahramtu min ab'ada minhu, na je mimi nikihirimia kwa masafa mbali zaidi kuliko yale, yani bimaana kabla ya pale.
Faqala Malik la ara dhalika, misioni ufanye hivyo, si sawa. Faqala ma takrahu min dhalika, na wewe wachukia nini katika hilo? Qala akrahu alayka alfitna, sema nakuchukilia kuwa na kuogopea usije ukaingia katika fitna. Faqala wa ayu fitnatin fi izdiyad alkhair. Isma'u ya ikhwani, wallahi haya maneno kama hayaingii kwako bado wafuata mashekhe wa kikhurafi, shauri yako. Haya maneno manake yako wazi kabisa, huna pa kwenda. Asema wa ayu fitnatin fi izdiyadi alkhairi, kuna fitna gani katika kuongeza kheri? Sasa mimi naongeza, kwani wafikiria mtu akishaingia kwenye miqat akiharimia afanya nini? Sio talbia, labbaik allahumma labbaik. Sasa muonaje akisongea tena nyuma hivi ataleta talbia ngapi mpaka afike kwenye miqati ya Mtume sallam? Si atakuwa amefanya kheri kubwa? Kuna ubaya gani kuongeza kheri? Na atakuwa ameharimia kabla ya wakati wa kufikia katika miqat, atakuwa anaingia katika ibada mapema zaidi, atapata ajiri kubwa zaidi. Kuna ubaya gani jamaa? Sisi twakaa tu bwana, twakusanyika pamoja, twamsifu Mtume. Hampendi nyi Mtume asifiwe bwana? Hampendi bwana nyi Mtume sallam asifiwe? Hapa asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, na atukuzwa Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na sisi twamtukuza Mtume sallam. Kuna ubaya? Kuna ubaya gani katika kuongeza kheri? Faqala Malik, al-Imam Malik akawapa jawabu, na ile ndio jawabu letu leo sisi kwa kila anayezusha katika dini akidai kuwa ni kheri, sababu haitoshelezi nia yako, lazima kuna sharti la pili la mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik akamwambia, fa inna Allah ta'ala yaqul, Allah hakika Allah subhanahu wa ta'ala asema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watahadhari wanaokhalifu amri yake Mtume sallam isije ikawapata fitna wao au ikawapata adhabu kali yenye kuumiza. Wa ayu fitnatin a'zamu min annaka khusista bifadlin lam yakhtass bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na waonaje wewe umehusishwa na fadhila ambayo hata mtume pia hakuhusishwa nayo, husishwa wewe tu. Hii fadhila hata Mtume sallama hakuwa nayo, unayo wewe tu. Hii si fitna hii? Wewe ukizua katika dini. Na mimi nawapa mfano wa maulidi kwa sababu ndio bid'a sugu iliyoko katika mujtamaa wetu, na ukizungumza watu ukasirika sana. Lakini nikuulize swali, hivi hii maulidi ni kheri ama ni shari? Bila shaka jawabu itakuwa nini? Ni kheri. Kimuuliza mtu wa maulidi ni kheri. Tayib, hii kheri hii aliijua Mtume sallam ama hakuijua? Ukisema aliijua, tutakwambia utupe hujja na dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na hakuna sababu, ingelikuwa angelikuwa shafanya. Utasema hii Mtume salama hakuijua. Ukisema hakuijua, maana yake una ilmu kuliko nani? Kuliko Mtume sallam. Sasa kwenye hii swali la pili hakukwepeki hapa. Maana ukisema aliijua, tutakwambia iko wapi hoja hicho unachokisema. Ukisema hakuijua, hapa tutakuuliza kuwa hivi una elimu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alafu hii kheri baada ya kuwa wewe wadai kuwa Mtume salama aliijua, kwa mfano tuseme sawa, aliijua, aliitekeleza Mtume salama ama hakuitekeleza? Ukisema ameifanya Mtume sallam, tutakwambia ulete hujja. Ukisema hakuifanya, basi kwa nini wewe wafanya? Na wao wasema kuwa hakufanya, hakuna ambaye akataa hilo, hakufanya Mtume sallam. Waonaje kuwa wewe umemtangulia katika kheri ambayo Mtume sallam mwenyewe hakuifanya, wewe umetangulia mbele? Ndiyo haya, wa ayu fitnatin a'zamu min annaka khusista bifadlin, umehusishwa wewe hii fadhila, yani pasi na Mtume Muhammad sallam ukapewa wewe. Watu wa bid'a Haya maswali wayaona ya maimamu wakubwa kama hawa. Je, mmehusishiwa nyinyi hii kheri asipewe Mtume Muhammad sallam na masahaba wake? Na sote tufahamu kuwa Mtume sallam hakuna kheri isipokuwa ameelimisha huu umma. Hadha namudhaj, huu ni mfano na mifano iko mingi kama haya. Wala yazalu alulama yunkiruna ala almubtadi'a fi kulli asrin walhamdulillah. Hawakuacha wanawavyuoni kuwafanyia inkar na kuwakataza watu wa bid'a katika kila zama, walhamdulillah, hawakuacha mpaka leo, na tulabi ilmi mpaka leo. Na sisi tusoma leo kitabu cha Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, tuona kumbe pia yeye ameandika kitabu katika kukataza nini? Kukataza uzushi katika dini na kuonya watu kutokamana na kufanya uzushi katika dini ya Allah. Na hili jambo hawataliwacha ahli sunna. Maadamu ni mtu wa sunna, ni lazima atabakia katika msingi huu wa kukataza uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwakemea wale wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hakuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na mtu asikasirike na hili. Dini ni qala Allahu qala rasulu, Allah amesema, mtume amesema. Sasa wewe unataka kutuletea dini ambayo si ya mtume sallam aliyokuja nayo, hatuwezi kukubali sisi kuifuata. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ikiwa ni mkweli leta dalili. Una dalili, alhamdulillah, tutafuata. Huna dalili, wewe una fadhila gani juu yangu mimi na yule na yule? Kila mmoja aweza kuzua lake, akasema hili pia katika dini, hili pia katika dini, na yule azue lake. Tutamkataza vipi yule asizue wakati mimi nazua? Atakwambia na wewe untoa wapi? Sio? Kwa hivyo wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kwa tukizozana katika jambo lolote, turudi katika Qur'an na Sunna, zasemaje kuhusu hilo jambo? Ukirudi utapata jawabu. Lakini kuna watu hawataki kurejeshwa katika misingi hii ya Qur'an na Sunna, sababu waona kama huyu yuingilia mambo ambayo sisi tumeyazoea, tumeishi nayo, babu zetu walikuwa nayo. Dini si ya babu yangu wala babu yako, dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amemtumilizia nao mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaifikisha kwa huu umma, masahaba wakaifikisha kwa wale waliokuja baada yao. Anayetaka kusema jambo lolote kuwa ni katika dini, ni lazima arudi katika nini? Katika asli, katika ule msingi, Qur'an na Sunna ya Mtume sallam, tena aifahamu kwa ufahamu wa masahaba. Maona, usiseme kuwa waf'alul khaira, ile aya hiyo aya Ibn Mas'ud ashatueleza, kumbe sivyo mnavyofahamu nyinyi. Ibn Mas'ud ametufundisha hapa, wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu. Hivyo ndivyo alivyofundisha Ibn Mas'ud. Sisi tunataka ufahamu hivyo kuwa pale aya imekuja waf'alul khaira, lakini khairi iliyokusudiwa ni ipi? Ni ile khairi aliyokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.